Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadullah al-aliyyul qadir rabbal arshil karim alladhi yassar lana hadha al-liqa bi akhawatina wa ummahatina fi hadha al-masjid al-mubarak, kama as'alu Allah rabbal arshil karim alladhi jama'na huna an yajma'ana yawma la dhilla illa dhilluhu innahu arhamur rahimin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah ambaye ametukutanisha leo hapa pamoja na mama zangu vipenzi, dada zangu katika imani, katika msikiti wetu huu. Tunamuomba sana Allah kama vile ambavyo alivyokuwa ametukusanyisha hapa, Allah atujalie na atustiri kwa rehema zake siku ya Kiyama, na atuweke chini ya kivuli chake, kwani yeye Allah ndiye ambaye anayepokea dua za waja wake. Dada zangu katika imani na mama zangu, mimi nilikuwa ninashangaa kidogo maneno ya Sheikh Zubeir, yaani ninavyoona ikbali hii na umma ulivyokuwa mkubwa huu, nasema alhamdulillah, hii ni kheri kubwa sana, alhamdulillah. Na kheri hii, dada zangu katika imani, na hasa tunaoiona katika mji huu wa Bujumbura, inatupa faraja sana madai. Unapofika maeneo kama haya ukaona umma kama huu, unafarijika na unamshukuru sana Allah kuona yale wanaosimama nayo mashekhe zetu na vipenzi vyetu kina Sheikh Zuberi. Unaona kazi kubwa ya dawa inafanyika na Allah anatia kabuli. Kwa kweli, jana nilikuwa naongea na shekhe wangu nikamwelezea jinsi mazingira yalivyo ya Bujumbura, akaniambia wallahi ndugu zetu wanapenda kheri, tunamwomba Allah awajalie hii kheri mnaoipenda, hii kheri mnaoipenda mpaka mwisho wa uhai wenu. Alhamdulillah. Kuwa hapa sio kwa ujanja wetu, kwani kuna watu wengi walitamani na wao waje hapa, lakini Allah akakuchagua wewe uje hapa. Kuna kheri nyingi kwenye vikao kama hivi. Wallahu yahtasu birahmatihi man yasha. Allah kwa rehema zake anawachagua anaowataka. Kakuchagua wewe kuja hapa kwa sababu anataka uipate kheri, akufutie madhambi yako, akunyanyue, akupe daraja. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala atujalie sote tupate kheri hii. Dada zangu, mwaramuseneza. Tunafahamu Allah ametuweka katika ulimwengu huu, ambao ulimwengu huu, dada zangu katika imani, ni mtihani wa muda mfupi mno katika maisha yetu ambayo tunaoishi katika ulimwengu huu. Ni maisha mafupi mno. Maisha haya, rasilimali pekee tuliopewa mimi na wewe ni pumzi zetu za muda mfupi mno. Pumzi hizi, dada zangu katika imani, zisitudanganye katika maisha yetu. Toka tumezaliwa mpaka tunaelekea kwa Mola wetu, ni sote tunafahamu kwamba Uwepo wetu katika mgongo huu wa ardhi, Allah ametuleta ili kutupa mitihani. Uwepo wangu na wewe na sote kwa pamoja katika mgongo huu wa ardhi, Allah tabaraka wa taala ametuweka hapa ili kutupa mtihani, majaribu katika ardhi hii, na ndio lengo la kuumbwa kwetu. Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii kati ya mume na mke. Allah akamleta mwanadamu katika ulimwengu huu akasema nabtalihi, tumpe mtihani. Fahamu mama yangu katika imani, dada yangu katika imani, uwepo wako katika ulimwengu, Allah subhana anataka kukupa mtihani kwa hali zote ulizokuwa nazo. Umeletwa katika ardhi hii ili upate mtihani. Muhadhara wetu wa kipindi hichi, dada zangu, mama zangu, tukubali chaguo la Allah katika maisha yetu. Tukubali chaguo la Allah katika maisha yetu alokuwa Allah ametuwekea akatuhukumia katika qadha wal qadar. Kwa kuwa tumeletwa katika ulimwengu huu kwa kupewa majaribio ya kila namna, tukubaliane na ile hali ambayo Mola wetu alokuwa ametupa mitihani hiyo. Allah subhana anatuambia ndani ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Aya hii lau kama umma wa Kiislamu utaifanyia kazi katika maisha yao ya kila siku, itakuwa ni sehemu kubwa ya faraja katika maisha yao. Allah subhana anatuambia huenda katika yale ambayo nyinyi mnayachukia katika nafsi zenu yakawa yana kheri kwenu nyinyi. Yale ambayo nyinyi yanawaumiza katika vifua vyenu, hamuyapendi, mnayachukia kutokana na mitihani mbalimbali na matarajio mbalimbali mlokuwa nayo, nafsi zikawa zinachukia. Huenda mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa khairul lakum, huenda mambo hayo yakawa yana kheri kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda katika maumbile yenu mkawa mnapenda jambo fulani, unalitamani jambo lile, wa huwa sharrun lakum, lakini jambo lile likawa lina shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lam, Allah ndiye aliyetuumba sisi, anajua maumbile yetu kutushinda sisi tunavyofahamu maumbile yetu. Wallahu ya'lam, Allah anajua. Wa antum la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui yale matarajio tuliyokuwa nayo sisi, mapenzi tuliyokuwa nayo sisi, au yale ambayo nafsi zetu inayachukia. Haya yote mawili haya tunaweza tukayafahamu kinyume chake. Lile ambalo unaolichukia katika nafsi yako linaweza likawa lina kheri kwako, na lile unaolipenda huenda likawa lina shari kwako wewe. Mkabidhi maisha yako Allah, Awe yeye ndiye ambaye anayekuongoza katika maisha yako. Mfanye Allah kuwa ndiye mshauri wako. Mfanye Allah kuwa ndiye ambaye msimamizi wako kwa kila kitu katika maisha yako, ambayo ni maisha ya muda mfupi mno. Dada zangu, kabla sijaendelea nitoe mfano ili uelewe jambo langu hili. Huenda una matarajio mathalan, au unatamani mtoto, unakwenda hospitali unaambiwa bana, wewe ni mzima, wewe ni mzima. Unaona alhamdulillah. Unamshauri mme wako, pengine matatizo anayo mme wako, mnakwenda hospitali wewe na mme wako mguu kwa mguu. Mume naye anapimwa, anaambiwa na yeye yupo salama, lakini Allah tabaraka wa taala amekunyima mtoto. Usisononeke, usihuzunike, mshukuru Allah. Kwa nini? Ikhtiyari ya Allah kwako ina kheri. Pengine mtoto huyo Allah angekuruzuku naye, ingelikuwa sababu yako ya muda mfupi, ikawa ni fitna kwako, ikapelekea mtoto huyo ikawa sababu ya yeye kuingiza katika moto wa Jahannam. Haya ninayazungumza kwa ufupi kwa sababu Qur'ani mnayo, kisa cha Musa alayhi salatu wassalam na Nabiullah Khidri. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukawa una matarajio mathalani ya kuolewa. Vumilia, muombe Allah akufungulie katika milango ya kheri. Unaweza ukatamani kuolewa pengine na mtu fulani, lakini Allah akakuchagulia mtu mwingine. Ridhika huko. Kwa nini? Inawezekana huyu ikawa ni shari kwake. Wako wangapi unamshauri, unaambia wewe ndugu yangu mwanamume, wewe umemwona binti yule? Akamwambia nimemwona. Swali istikhara. Anakwambia mimi nishaswali. King'ang'anizi tu, mapenzi yamemchota, akili inampeleka, anatamani aingie kule. Mtake Allah ushauri. Akamwambia mimi nitaoa tu. Au dada yetu katika imani inakuja posa, unamwambia bwana swali istikhara, anakwambia tayari nafsi yake imeelekea kule, anajichukulia maamuzi yake mwenyewe. Wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mtume anasema, Jabir anasema alamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata al-istikhara. Mtume alitufundisha swala ya istikhara katika mambo yetu yote. Bahati mbaya leo umma wa Kiislamu istikhara wanaiswali pale ambapo kwenda kuposa au kuposwa, basi kwenye mambo ya ndoa. Kumbe istikhara unapotaka kufungua biashara, istikhara unataka kusafiri, istikhara kadha wa kadha wa kadha, kumtaka Allah ushauri. Sasa yale matarajio yako uliokuwa nayo pindi yanapokwenda kinyume na matarajio yako, mshukuru Allah. Uking'ang'aniza jambo, huenda baadaye ikawa majuto kwako. Nataka lazima nimuoe binti huyu, unalazimisha, unaenda kumuoa, unayokutana nayo kule yanakuja kuumiza moyo wako. Unalazimisha lazima niolewe na fulani, matokeo yake baadaye inakuwa ni shari kwako. Ndio maana Allah anasema wa asa an takrahu shay'an, huenda yale ambayo nyinyi mnayachukia, wa huwa khairul lakum, nyuma ya pazia kumbe yana kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkayapenda mambo fulani na fulani, wa huwa sharrul lakum, yakawa yana shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anayajua yale ambayo nyinyi hamyajui. Dada zangu katika imani, alkhairi fima yakhtaruhu Allahu lana, khairi ni ipi?
Ni ile ambayo chaguo la Allah katuchagulia sisi katika maisha yetu, ndiyo kheri kwetu sisi. Shari ni ile ambayo sisi tunailazimisha katika maisha yetu. Tukubali pale ambapo Allah alipokuwa ametuweka katika maisha yetu. Wama yakhtaru Allahu lana huwa khair, yale ambayo Allah subhana ametuchagulia katika maisha yetu, hayo yatakuwa yana kheri kwetu sisi, hata lau kana al-aks fi raghabatina, hata kama yatakwenda kinyume na mapenzi tuliokuwa nayo katika vifua vyetu, maadam Allah katuchagulia, basi yatakuwa yana kheri kwetu sisi. Wa kullu ikhtiyarati llahi salih, kila chaguo la Allah lina wema kwetu sisi. Kila chaguo la Allah kwetu sisi lina kheri katika maisha yetu, hata wa in kunna la nafham kullu asbab. Ile kheri ambayo Allah katuchagulia, hata kama sisi tutakuwa hatufahamu hizo sababu kwa nini Allah katuchagulia. Kwa mu'min Muislam wa kweli, akiona jambo lake Mola wake amemuongoza akamfanya hapo alipo, hana dauti ya aina yoyote, anasema alhamdulillah, anamshukuru Allah. Kama hadithi ya Suhaib ibn Sinan inda al-Imam Muslim, ajaba al-amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa al-mu'min. Ajabu iliyoje kwa tunu shani ya kila Muislamu, kila jambo la Muislamu kwake ni kheri. Fa in asabatuhu sarau shakara fakana khairan lah, akipata kila aina ya neema ambayo Mola wake kamruzuku, nafsi yake ikawa ina utulivu kwa yale ambayo maisha aliyokuwa nayo, anamshukuru Mola wake. Wa in asabatuhu dharra, akipata mitihani misukosuko, akajua hapa ni Allah kanipitisha kwenye mitihani hii ya ulimwengu, na Allah ananipenda, amenichagua, kaniweka mahala hapa, sabara, anakuwa ana subra. Na jambo hili hana isipokuwa Muislamu wa kweli. Kwa hiyo mitihani tunayoipata, ikhtiyari ambayo Allah alichagulia kwenye maisha yetu yana kheri, hata kama sisi hatufahamu zile sababu kwa nini tumewekwa pale. Dada zangu, falmaridh falmaradh falmaridh, mgonjwa, falmaradh khairul lah. Mtu anaweza akashangaa hapa, mgonjwa Allah kakupitisha katika mwili wako akakupa maradhi aina fulani, kisura ya kibinadamu. Kuna yote anapenda maradhi? Hapana. Lakini yale maradhi ambayo Allah ameugusisha mwili wako kisura fulani yanaumiza, lakini kumbe maradhi yana kheri katika mili yetu. Kheri inakuja hivi kwa yule ambaye Allah kamfunulia maisha yake ya ulimwengu huu, akajua kabisa kwamba maisha haya ni ya muda mfupi mno, anapita. Yule ambaye anayeugua ana kheri anayoipata, wanaitamani waja waliokuwa wema waliokuwa wametangulia, anatamani awe kama huyo. Anajua akiugua Allah atamfutia madhambi yake. Kuna kheri, dada zangu katika imani, kwa Muislamu leo, kama yale mizigo ya madhambi tuliokuwa nayo tunayoijua na tusiyoijua, kuja kufutiwa madhambi yetu. Maana ukifutiwa madhambi, ina maana unabaki kuwa tahir, msafi. Na ukiwa msafi, Allah anakunyanyua, anakusogeza karibu yake. Nani hataki kuwa karibu na Allah? Nani hataki kuwa kipenzi baina yake na Mola wake? Yanakuja maradhi katika sura yanaumiza, lakini kwa sababu Allah ametugusisha maradhi yale, basi tunatakiwa tumshukuru Allah.
Tuwe tuna subra, tumtegemee Allah, tuchukue dawa kama asbabu za kumtegemea Allah, kisha tumkabidhi maisha yetu Allah kwamba nimesubiri Mola wangu kutokana na maradhi uliokuwa umenipa na kuachia wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye kuponya maradhi kama haya. Allah amekuweka hapo. Lakini dada zangu katika imani, walmuafa siha, hata yule ambaye aliyekuwa hana maradhi, mzima wa afya, mtu huyo asiha khairul lah, afya kwa wakati wake huo una kheri. Allah kamchagulia kipindi hicho awe katika hali hiyo, amshukuru Allah, amdumishe katika neema hiyo. Bahati mbaya iliyoje kwa umma wa Kiislamu leo, kuna aina ya watu akipata maradhi anaona yuko kwenye nakama, akiwa ana afya anajisahau katika maisha yake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas asiha wal faragha. Neema mbili zinawadanganya mno watu, kuwa na afya na kuwa na wasaa, faragha ya kufanya analolitaka. Wanajisahau. Kwa wakati ule Allah akakufanya kuwa na afya, mshukuru Allah, itumie afya yako vizuri kumwabudu Allah. Kuna wakati utaitamani afya hiyo na utaikosa. We unadhani, dada zangu, mama zangu, Muislamu eneo gani alokuwa yeye yupo karibu zaidi na Mola wake? Akiwa amesujudu. Wako wangapi leo wanatamani wasujudu lakini hawana nafasi hiyo? Anakuja msikitini anaswali, amekaa juu ya kiti, anaona wenzake wamesujudu pale, na Mtume anasema aqrab ma yakunu la abd min rabbih huwa fi hali sajid. Mtu anapokuwa karibu zaidi na Mola wake mja ni pale anapokuwa amesujudu, anaongea na Mola wake. Leo dada zangu katika imani, kuna watu wanatamani afya yao waliokuwa wameiacha, leo wanatamani angalau afya ya dakika moja, lakini ikhtiari ya Allah kwao kwa kipindi hicho. Lakini sio hivyo tu, walfaqir, mtu ambaye hana kitu, masikini, ana shida nyingi, lakini inaumiza anavyoona wenzake Allah amewaneemesha, yeye hana kitu. Fakiri amshukuru Allah kwa hali ile ya ufakiri. Kwa nini? Alfaqru khairul lah, kwa wakati huo ufakiri ule una kheri kwake. Pengine angepata mali kipindi hicho akaruzukiwa, angekufuru, angemuasi Allah. Wako wangapi ambao waliruzukiwa na Allah, Allah akawapa mali na mali na mali, mwisho wake mali ile ikawa sababu ya kumwasi Allah na wakafa katika hali ya kwamba Allah ana ghadhabu juu yao. Shukuru hilo. Lau ingelikuwa mali ni sehemu ya furaha, angelikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamiliki uchumi. Allah alimpa ikhtiyari an yakuna malika rasul, awe ni mfalme na awe ni mtume. Lakini Mtume Muhammad fakhtara an yakuna abdun wa rasul, akachagua awe ni mja wa kawaida tu na mtume wa Allah. Hakutaka mali, kwa sababu mali ni mtihani. Ilikuwa dada zangu katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Aisha radhiallahu anha, kunna yamuru alhilal walhilal walhilalan wama uqida fi baiti min abiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa inapita mwezi wa kwanza, wa pili, nyumba yoyote katika nyumba za wake wa Mtume kulikuwa hakuwashwi moto, hakuna kitu cha kuweza kupika mule ndani, hakuna kitu cha kupika mule ndani. Urwa Anamwambia ya khalat, ewe mama yangu mdogo, mlikuwa maisha yenu ya nini wewe? Ikiwa miezi miwili jiko haliwashwi ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio maisha yake yalikuwa vile. Inakuwaje? Mnakula nini? Mnaishi vipi? Anasema aswadani, vitu viwili tu, atamru walma, tende na maji, wanakula. Huyu ni Bwana Mtume, hakulalamika, hakuona Mola wake amemsahau. Wewe leo hii itokee tu siku mbili jiko haliwashwi, dunia itasimama. Utatuma message kwa ndugu zako wote, wazazi wako, mmeniozesha kwa nani? Angalia maisha yetu yalivyo. Au Mola wangu mimi amenikasirikia, mbona ametusahau, ametuacha, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tabia ya baadhi ya wanadamu. Allah anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu anajisahau pale Mola wake anapokuwa amemkirimu, akamneemesha, akampa utulivu, usema mimi niko karibu sana Mola wangu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Sasa changamoto ije, mlo mmoja kwa siku, au wapike uji tu bila sukari, utashangaa Mola wangu amenisahau, maisha magumu, kwa nini hivi? Niende kwa ustadhi gani? Labda nyota yangu imechukuliwa. Kuna watu wanadhani eti na wao wana nyota zinachukuliwa, anataka akaisafishe, anasahau riziki yake Mola wake ndiye aliyekuwa amemwandikia. Shukuru kwa hali uliokuwa nayo, hata ikiwa ni ufakiri. Allah ametaka wakati huo akupitishe kwenye wakati huo, pengine ili imani yako iwe thabiti baina yako na Mola wako. Dada zangu katika imani, walghaniyu alghina khairul lah. Kuna wakati Allah amekupa, amekuruzuku kitu cha kujitosheleza katika mahitaji yako, mshukuru sana Allah wakati huo. Allah akidumishe, akihifadhi, akitilie baraka katika maisha yako, kwani wakati huo Allah amekuchagua. Wako wangapi Allah amewanyima, amekupa wewe. Tumia kile ambacho Allah amekuruzuku nacho kumshukuru sana Allah, kitumie katika mambo ya kheri, ili Allah tabaraka wa taala atie baraka pale. Nitoe mifano. Kuna watu leo wana simu za smartphone hizi, anatamani apate angalau shilingi 3,000 aweke credit bando, asikilize mawaidha, asikilize Qur'ani. Anatamani hiyo, lakini hana. Wewe leo Allah amekuruzuku 100,000 kwako unayo kwenye handbag yako, unatoka nayo unakwenda kununua CD za miziki, unakwenda kuchukua pesa ile kwenda kuitumia katika mambo ya haramu, wakati watu Allah amewanyima kule, amekupa wewe hicho cha kutosha wewe. Unatoka unakwenda kwa fundi, unapeleka nguo akushonee nguo ambayo ukipita barabarani we unadhani umevaa unapendeza, kumbe malaika wanakulaani toka umeivaa mpaka unakuivua. Nguo ambayo umepewa mali ile na Allah unaivaa, malaika wanakulaani, pepo unaikosa kwa kutokana na kuvaa mavazi kama yale. Haya sio yangu, haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sinfani min ahli nar lam arahuma qattun, watu aina mbili ni watu wa motoni, hawajatokea kipindi hicho, watakuja zama hizo, ndio zama zetu tulizokuwa nazo mimi na wewe. Qaumun ma'ahum siyatu kaadhnabil baqara yadhribuna biha an-nas, ni watu ambao mfano wa mapolisi ambao hawafanyi kazi kwa uadilifu, kazi yao wanapiga watu hovyo kwa kuwaonea kwa dhulma. Mtume anasema. Kisha kundi la pili, an-nisa kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun Ruusuhunna kaasnimatil bukht, ruusihinna kaasnimatil bukht, ni wanawake ambao wamevaa mavazi ukiwaona kama wamevaa, lakini uhalisia wako uchi, mabega yako wazi, miguu iko wazi, wakitembea kwa mikogo barabarani kutaka kuingiza fitna katika jamii. Mtume anasema vichwa vyao kaasnimatil bukhti, ni kana kwamba wamesuka msuko ambao msuko ule wamezungusha kama nundu ya ngamia. Hawaingii peponi wala hawaipati harufu ya pepo. Dada zangu, dada zangu katika imani, haya yanaweza yakamwathiri mtu ambaye anajua kwamba hivi itakuwaje atakavyowekwa katika shimo, shimo la mita 2, la shibiri 2, mwanandani ule, atakuwaje kwenye maisha pale ambapo asubuhi na jioni ima yuko kwenye neema au kwenye adhabu. Mwanamke yeyote ambaye anaitumia mali aliyokuwa nayo au mwanamume katika jambo la kumuudhi Allah, huyu ndiye atakuwa kwenye adhabu kali siku ya Kiyama. Ashaddu nnasa sarahan yauma alqiyama rajul ruziqa bimali llah fastaana biha ala ma'siyati llah. Unajikuta jitu jingine wanatoka wanashare, wanachanga, wanakwenda huko kufanya starehe kwa mali ambayo Allah amewanyima watu, yeye Allah kamruzuku. Wakati ule kile ulichokuwa nacho kitumie kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Dada zangu katika imani, fawallahi lan tajida ajmal min ikhtiyarati llahi lihayati, wallahi lan tajida ajmal min ikhtiyarati llahi lihayati kulluha tansib fi salihik. Hutopata kilichokuwa kizuri katika maisha haya kama yale ambayo Allah amekuchagulia wewe katika maisha yako. Yote yanarejea kwenye maslaha yako wewe mwenyewe. Wala takra shay'an ikhtarahu Allahu lak, usichukie maisha uliokuwa nayo, mshukuru Allah, vumilia. Maisha ni ya muda mfupi. Ndoa ngapi leo zinaachika sababu ya maisha tu, watu wameshindwa kuvumiliana? Ndoa ngapi twashindwa kuvumiliana? Salafiyat, waja wema, kina mama wa Kiislamu walotangulia. Mwanamke wa Kiislamu anasimama mlangoni, anamzuia mume wake kwanza, wakati mwanaume anatoka na kutafuta. Ittaqillaha fina, mche Allah kwetu sisi, muogope sana Allah kwa ajili yetu sisi. Tunaweza mili yetu ikatahammal ikavumilia njaa, hatuwezi kuvumilia moto wa Jahannam. Mwanamke anamuhusia mmewe atoke akatafute cha halali, anajua kwamba maisha ni ya kupita. Lakini leo maalasaf kuna wanaume wanaiba, hawatamani kuiba, wamefitinika katika majumba, wanaopenda wake zao, wanaona nimridhishe, anakwenda huko kuchuma cha haramu, anaona kwa nini arudi nyumbani katika hali ile. Mume anakuja na cha haramu anaweka ndani, wanakula mule. Dua ipi itakubaliwa? Wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa ghudhiya bil haram, mavazi ya haram, chakula cha haram, wanaishi maisha ya haram ndani ya nyumba, kipato cha nje. Kisa nini? Mwanamke ameshindwa kuvumilia chaguo la Allah katika maisha yake. Dada zangu katika imani, yale anayokupitisha nayo Allah, usikate tamaa, vumilia. Leo unapita kwenye hali ile ya chaguo la Allah kwako, kesho Allah ana mazuri ambayo kakuandalia. La tayasu idha akhara Allah ma tuhibbun, usikate tamaa kwa yale ambayo Allah kayachelewesha tu kwa muda ule kwako unayoyapenda.
Wala tataadhau, wala usipate udhia katika nafsi yako, min mararati alqadar, kwa qadari ya Allah alokuwa amekuandikia, ukasononeka ukataabika. Mshukuru Allah. Wala tahzanu, wala msihuzunike, idha ujbirtum ala taash, katika maisha ambayo tunaoishi haya ya kiulimwengu. Vumilia, mshukuru Allah. Wadha qad tu'limukum, inawezekana hali ikakuumiza kibinadamu, bal isbiru wabtasimu, subiri, muonyeshe Allah ayale ambayo anayokupitisha nayo kipindi hicho. Wewe unamshukuru, hujasononeka, hujahuzunika, kwamba wewe Allah ndiyo Mola wangu, na kuomba unipe subra, navumilia, nipitishe kwenye hali hii mimi na familia yangu. Usione kwamba unaonewa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia innamal usri, innamal usri yusra. Kila pale kwenye matatizo yetu, tabu, dhiki ambazo tunazokuwa nazo katika maisha yetu, wepesi Allah anautoa hapo hapo. Wanasema wanazuoni wa usul, almashaqqatu tajibu taysir. Pale kwenye tabu tabu, dhiki zile, ndio wepesi unatokea hapo. Sisi tunamwomba Allah dua nyingi, lakini ile dua, yale maombi ambayo Allah katuchagulia, katupokelea, hayo ndiyo mapenzi ya Allah kwetu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, kuntu atlubu shay'an min Allah, nilikuwa mimi namuomba Allah juu ya jambo fulani. Fa in a'tani iyah, lile jambo ambalo Allah namuomba nalo akinipa mimi jambo ile, kuntu afraha maratan, nafurahi mara moja, alhamdulillah, Mola wangu nimekuomba ili umenipa, alhamdulillah. Wa in lam yu'tini iyah, ikiwa lile ambalo Mola wangu hajanipa nalolitamani, kuntu afrah asharati marat, nilikuwa ninashukuru na nafurahi mara zaidi ya 1000. Kwa nini? Lianna alula hiya ikhtiyarati, la mwanzo ilikuwa chaguo langu, amma thania fahiya ikhtiyari llahi azza wa jalla, ilikuwa chaguo la Allah. Wewe leo ukiomba Allah mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, hukujakubaliwa, pengine unaweza kwenda kwa waganga, unaweza ukaenda kwa waganga. Ebu jaalia uko kwenye kilinge cha waganga pale, pembezoni mwako wewe kuna malaika wawili, Raqibu na Atidi. Kisha unamshtakia mganga yale ambayo yalokuwa ndani ya nafsi yako, kisha mauti Allah anakuja kutoa hapo. Hebu fikiria unakufa katika hali hiyo kwa jambo ambalo unaoliendea la kidunia tu, pengine hata kama utapewa lina muda mfupi ambao wa kuondoka nalo ukaliacha katika ulimwengu, unakwenda kukufuru. Man ata arrafan au kahina wa saddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Unayemwendea kahin au mpiga ramli na ukasadikisha yale anayoyasema, umekufuru yale yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Ndio maisha yetu tunaoishi, tunaopitishwa kwenye mitihani. Dada zangu, hivi Allah subhana si ndiye anayesema yeye, wa iyamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah amekugusisha madhara, madhara kwa maana maradhi, madhara ufakiri umekupata wa mtihani huo, Ugomvi baina yako na mme wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wazazi wako, maisha unaona hayaendi, unayoyapanga hayaji. Haya yote haya Allah asema wa iyamsasuka Allahu bidhurin fala kashifa illa hu. Ikiwa Allah atakugusisha madhara, hakuna anayeweza kuyaondoa ila yeye. Yeye. We Muislamu, hii ni Qur'an. Kwani usimwamini Allah? Uenda kumwamini Ibilisi? Qur'ani, Allah ndiye anayetoa riziki. Inna Allah huwa razzaqun dhul quwwati almatin. Anayetoa riziki zetu ni Allah. Wewe unaona kwamba mwanadamu mwenzio ameingia kuzibia riziki yake, riziki yako. Kuna mtu anaweza akazuia riziki ya mtu? Allah anasema ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ile kheri ambayo Allah alikuwa amewakunjulia waja wake hakuna anayeweza kuingilia kati pale, hakuna neema yoyote Allah anaoifungua kwa mja wake, hakuna mkono wa mwanadamu au wa kiumbe chochote kinaweza kwenda kuzuia pale. Wama yumsik fala mursilahu min ba'di, ile kheri ambayo Allah ameiachilia hakuna anayeweza kwenda kuifungua riziki ile au kheri ile. Qur'ani hii, lakini wanadamu Waislamu wanaachana kheri hii. Anakwenda mtu anaacha ikhtiyari ya Allah, chaguo la Allah katika maisha yake, anaona anaonewa, anaenda kufata chaguo za watu wengine. Dada zangu katika imani, hii mitihani tu. Niwapeni kisa mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia. Allah alimpa mtihani wa maradhi. Allah anasema innal insana lirabbihi lakanud, haka mwanadamu kwa Mola wake ni kanud. Nani kanud? Huwa alladhi yaidu almasaib wa yansa na'ami llahi azza wa jalla alayhi, ni mtu ambaye anahesabia neema za Allah, ile mitihani aliyokuwa nayo, anaugua yeye, riziki zinampa tabu kidogo, ana changamoto baina yake na mme wake, yeye ana changamoto baina yake na ndugu yake, yeye hana mtoto, mtoto alokuwa naye mgonjwa, yeye yani ile miti anahesabia hiyo, lakini upande wa pili haoni kheri ya Allah ambayo kamruzuku yeye. Kuna neema kubwa ya sisi leo kama neema ya Uislamu? Kuna neema kubwa kama ya Uislamu? Hakuna neema kubwa kama Uislamu, kisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu aruzukiwe na Allah afe hali ya kwamba Allah tabaraka wa taala amemruzuku mwisho uliokuwa mwema. Hakuna neema kama hiyo. Sasa huyu kanud huyu anahesabia aliyokuwa nayo yeye tu, mimi na changamoto zangu, upande wa pili haoni. Dada zangu, tuzungumze yani yale ya kawaida na mama zangu, hivi kuna yoyote miongoni mwetu aliamua tu inshallah leo niamke usiku saa 9 saa 10 kabla wakati wa sahuri ile, angalau akakaa faragha tu peke yake chumbani kwake, akatawadha, akakaa pale, akanyanyua mikono, akasema alhamdulillah, Mola wangu nakushukuru kwa neema hii ya Uislamu ambao umewanyima waliokuwa wengi, umeniruzuku mimi. Peke yake kakaa faragha chumbani usiku, kaamka anasema Mola wangu nakushukuru kwa neema hii ya Uislamu, na kuomba Mola wangu usiondoshe neema hii. Yupo miongoni mwetu? Kwa nini? Tunaona tuna haki nao Uislamu, tumezaliwa Uislamu, tunakuwa na Uislamu, yani haikupitii kwenye kichwa kama vile hii ni neema.
Wako wangapi wameritadi? Mabinti, wanawake wa Kiislamu, anatoka anakwenda vyuo huko, anakutana na kijana wenyewe, anashindwa kuwa na hofu baina yake na Mola wake, wanapendana huko. Unamkuta kijana yule anamdanganya wa Kinasara, binti wa Kiislamu anaanzisha mahusiano na pengine anaritadi kwa sababu ya ndoa. Yametupata haya. Weshukuru neema ya Uislamu. Sasa mmoja katika waja wema, ahadu min as-salaf, kana aqra ra's abras albadan a'ma alyadaini. Mmoja katika waja wema waliotangulia huko alikuwa Allah kampa mtihani kichwani, ana mtihani wa mbaranga unanyonyoa nywele katika kichwa chake. Abras, albino, maradhi ya ngozi. Akikaa hapa harufu inamtoka. A'ma ainain, kipofu wa macho mawili. Mashlul qadamaini wal yadaini, ana ukoma. Ukoma maarufu kukatika katika vidole vya miguu na mikono. Lakini yote hayo hayaoni, anatabasamu katika uso wake, huku anasema alhamdulillahi alladhi afani mimman ibtuliya bihi kathiru minan nas min khalqihi wa faddalani tafdila. Namshukuru sana Mola wangu ambaye amenineemesha kwa neema kubwa hii, akanipa haya mtihani huu, lakini ni mdogo kushinda mtihani alokuwa amewapa wengi katika waja wake. Na mimi Mola wangu amenipa fadhila na kheri iliyokuwa nyingi. Unaonaje mtu wa namna hii? Kwa hali hiyo, we leo jino tu linakuuma unaweka na status. Jino, majirani wote watafahamu fulani hakulala leo. Kwa nini? Anaumwa jino. Fulani kichwa, tumbo. Mara bihi rajul, mtu mmoja anamsikia anasema maneno yale. Faqala lahu mimma afaka, hebu tuambie wewe umeponywa na maradhi gani wewe uliokuwa nayo? A'ma, abras, mashlul yadaini wal qadamain. Abras, mkoma, kipofu, mwenye mbaranga, ngozi imejaa maradhi kama hayo. Haya, tuambie wewe Allah amekuponya kwa lipi? Yule bwana anamwambia waihak, ole wako wewe, mche Mola wako, muogope Mola wako. Jaala li lisanan dhakira, Allah amenijalia, amenipa ulimi unaomtaja yeye. Neema hiyo, jaala li lisanan dhakira, ulimi ambao kila wakati unamdhukuru Mola wangu. Wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru kwa hali ambayo Mola wangu alikuwa ameniweka. Namshukuru Mola wangu, moyo umejaa shukurani. Wa badanan ala albalai sabira, na huu mwili wangu huu Mola wangu ameniruzuku subra kwa maradhi aliyokuwa amenipa. Wako wangapi wamekosa subra? Mtu anaenda kujiua. Wako wangapi ambao wamekosa subra, maisha yao yameharibika, lakini asema alhamdulillah. Tunatakiwa kuwa hivi sisi ili kufaulu katika maisha yetu. Dada zangu katika imani, Allah anataka kuona wewe uko katika hali gani anapokuwa amekupa mitihani. Kila Allah akikuchungulia wewe pale ambapo wewe uko unamwelekea yeye, anakuta mtu mwenye subra. Inna wajadnahu sabira. Akikuta wewe Allah una maradhi, anakuta mwenye subra.
Na subra, inna wajadnahu sabira. Akikuta wewe una changamoto za kifamilia, migogoro, inna wajadnahu sabira. Amekunyima mtoto, inna wajadnahu sabira. Amekunyimia mume, inna wajadnahu sabira. Akikuta wewe una changamoto baina yako na mume wako, inna wajadnahu sabira. Kwa hali zote Allah akuwe amekukuta wewe ni mtu ambaye mwenye kumwelekea Mola wake, kwa sababu kila yule ambaye moyo wake umemwelekea Allah katika mitihani na misukosuko, Allah anasema waman yu'minu billahi yahdi qalba, yule ambaye anajua mitihani yote hii Allah ameileta kwangu, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anauongoza moyo wake, anampa kustahamili. Lakini ukiona wewe huna utulivu kwa mitihani hiyo uliokuwa nayo, jua wewe uko mbali na Allah. Elekea kwa Allah tabaraka wa taala, mwambie Allah, hii nilokuwa nayo mimi ya Allah, hii mitihani hii ambayo leo umeielekezea kwangu, lakini sabura ni ya Allah, Mola wangu nasubiri. Wada'tu yadi, nimeweka mkono wangu fauka qalbi, juu ya moyo wangu kwa maumivu. Mwambie Mola wako, amka usiku hapo, mwambie Mola wako, wada'tu yadi fauka qalbi, Mola wangu, haya yananiumiza mimi mwanadamu. Miati marat, mara nyingi, fi layalia, katika nyakati za usiku, allati madat, yamepita Mola wangu. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, yadaka arham min yadi, mimi sina kimbilio, nimechukua tu mkono wangu kuweka hapa kupoza maumivu nilokuwa nayo, lakini Mola wangu, yadak, mkono wako, arham min yadi, una huruma, una mapenzi kushinda mkono wangu mimi huu. Walutfuk, upole wako, huruma zako, a'dham min khawfi, ni mkubwa mno kushinda hofu nilokuwa nao katika maisha haya. Mola wangu, ninyoshee mambo yangu. We leo unataka kukaa kwenye TV baada ya magharibi, Sheikh Qasim, ile msalsalati, mambo ya matamthilia, si yapo haya? Yapo. Unakaa kwenye TV baada ya magharibi, unaangalia filamu za Waturuki, we unamaliza.
Wanapenda kombolela.
Unakaa unaangalia we Waturuki umemaliza, Wafilipino umemaliza, Wakongo umemaliza, wanani umemaliza. Ukimaliza hapo unaingia Kombolela unaangalia.
Ndio nafasi yenyewe.
Kuna ule mwamba unaitwa Kobis. Umeona? Unaangalia. Hujamaliza hapo unaingia kwenye mipira unaangalia. Unafika ndani kwenye kitanda umeshachoka, yani kichwa kimeshachoka, unaingia ndani unalala fofofo, muda umekwenda. Kisha Mtume anakwambia yanzilu rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu layli min al-akhir. Allah mfalme wa wafalme anateremka ila samai dunia, katika mbingu ya dunia, anasema man yad'uni, nani anayeniita hivi sasa? Wewe unakoroma. Man yasaluni, nani ananiomba shida zake muda huu nimpe. Man yastaghfiruni, nani ambaye anayenitaka mimi nimsamehe, nimsamehe. Si tumeshachoka na dunia hapa. Umekaa Kombolela, umekaa tamthilia, Wakongo, miziki kadha wa kadha kadha. Kesho unasema maisha yangu magumu, hali mbaya mbaya, unajiroga mwenyewe. Allah anateremka anakuita kwa mapenzi, nani nani nani? Wewe umejichosha katika mambo ya haramu. Ndio maana tunanyimwa hata baraka, kwa sababu tuko mbali na Mola wetu, hatutaki kuwa karibu na Mola wetu.
Kesho unalalamika. Mombe Allah, mombe Allah. Yako mangapi katika maisha yako yalikuwa ni mazito mazito sana, Allah alikuokoa. Ye mwenyewe anasema qulillah, sema we Muhammad kuambia waja wangu, qulillahu, sema Allah yunajikum minha, Allah atakuokoeni kwa shida zenu, matatizo yenu, dhurufu zenu mlizokuwa nazo, wa min kulli karbi, na katika kila shida mwelekee Allah. Allah anataka umwelekee. Utafaulu vipi kama uko mbali na Mola wako? Kuwa karibu na Allah. Wewe umemsikia shekhe wangu huyu hapa, na yuko wapi shekhe? Amtoka Hassan. Tunachoka, ni kweli, ni kweli. Sisi leo tunazeeka, sio kwa umri wetu. Mimi nikiwaambia mama zangu naona mbele hao wana afya kutushinda sisi mnaotuona. Mimi napakaa kila baada ya wiki mbili hina ya brown, hina napakaa, lakini maumbile yananiambia bana, we tayari unaelekea kwa Mola wako. Nawaambia unapakaa zinatokeza mvi, napakaa zinatokeza mvi. Mabadiliko katika miili yetu. Watu wanakunywa ma energy humu ndani. Nataka kuwaambia haipiti mwezi hujameza vidonge, tunazeeka. Mimi nilikwenda, mimi nipata kama stroke hivi, yani waelezee kitu kimoja, mtaona maradhi. Nimelala nikaona upande huu mmoja umeenda upande. Umeenda upande. Yani sijawahi kuzungumza kwenye mhadhara. Nimeamka tu usingizi, upande mmoja umeenda upande. Mdomo nikafanya ruqya mwenyewe, nikaenda hospitali, wakaambia humwi. Sasa kuna Mwanza tuna hospitali tu Bugando maarufu eh? Mimi nitoka Mwanza, Bugando. Nikaenda pale nikapewa vidonge. Lakini mimi nilikuwa natakiwa kufanya mtihani ambao mimi nilikuwa kila Ramadhani nawahi kurudi nyumbani kufanya dawa. Nikaacha kumeza vidonge, nikasema niendelee zangu mimi nani na kusoma kwenda kufanya mitihani. Nimekwenda India hivi juzi, si kwa sababu ya ugonjwa na mambo mengine. Usiambie bana wewe mzima mbona umwi? Yesu leo. Lakini nasema alhamdulillah, Mola wangu amenifanya hivi. Raha mustarehe tena safi tu wala. Lakini ilikuwa naweza nikatibiwa kwa wepesi. Nikasema Allah kanipamba hivi. Unaridhika tu. Sasa umri wetu unaondoka huu. Wewe unadhani miaka 10 uliokuwa nayo ni sawa ya leo? Mitatu ni sawa ya leo? Kuna siku wewe utatamani kurudi angalau dakika moja katika maisha ya ulimwengu. Urudi usijudu tu, usijudu. Huna nafasi hiyo. Nafasi hiyo huna. Leo unamchezea Allah anayemiliki pumzi zako. Kuna watu waliopita dunia yote ameipa nyongo, hataki kusikia lolote, anakaa anafanya ibada tu, mpaka kuna watu waliwatenga wake zao. Kinachomfanya anawaza itakuwaje malakul maut akija kuniteremkia. Anawaza hali hiyo, itakuwaje uchungu wa mauti, itakuwaje uso wa malakul mauti, itakuwaje maisha ya kaburini. Mtu anawaza. We leo unachukua earphone unaweka, unasikiza mziki. Mtu anawaza itakuwaje nikifa mimi. Ndio maana kuna watu Allah atukinge tusio miongoni mwao. Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna minha na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Wataingizwa watu katika moto wa jahannam, walie mule, ewe Mola wetu tutoe humo, turudi duniani kwa huruma zako, tukafanye matendo ambayo mimi na wewe Tulikuwa tunayaacha, tunayapuuza, tunaona hayana maana, angalau muda mdogo tu, ghaira alladhi kunna na'mal. Allah asema awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum nadhir. Hatukuwapa fursa, tukawapa umri, umri ambao lau angelikumbuka mwenye kukumbuka. Waja'akum nadhir, akawajieni muonyaji. Mihadhara mingapi umesikiliza? Hutuba ngapi umesikia? Hujabadilika. Anakuja nadhiri kwenye mwili wako mwenyewe. Ukikaa mpaka unatafuta balance kwanza, usije ukashuka tu hivi hivi. Ukitembea mpaka umeze kidonge. Ndio muonyaji huyo, muonyaji huyo. Lakini wewe hushtuki. Wajaakumun nadhiri, mvi. Mmoja katika wanazuoni Ikrima, mwanafunzi wa Ibn Abbas, alivyotafsiri aya akasema mvi, mvi hizi. Na kuna watu hawataki kuziona, kila siku wanaenda kupaka marangi kule masaluni, wanaogopa hizi mvi hizi. Nadhiri kwamba tunaelekea kwa Mola wetu. Sasa wenzetu Allah aliwapa baraka, maisha yanakwenda. Ni kweli hapa mimi nikiwaambia yani walopitisha umri, yani tunazeeka kwa dunia, lakini hatuzeeki kiumri wenyewe jinsi ulivyo. Hii ni tahadhari kwamba tunaelekea kwa Mola wetu. Turudini kwa Allah, tutubie kwa Allah, na Ramadhani iko mbele yetu. Tumuombe sana Allah atujalie mimi na wewe tuingie ndani ya Ramadhani. Lakini tumuombe sana Allah atujalie tuipate lengo Ramadhani. Ramadhani imesogea takriban ndani ya wiki mbili hivi sasa. Ni muda mfupi kwa mtazamo wa akili zetu, lakini ni mbali kwa sababu kuna watu Allah atawachagua waingie ndani ya makaburi. Wenzetu wengi ambao mwaka jana tulifunga nao leo wameshatangulia mbele ya haki. Hatujui mimi na wewe nani ambaye ataidiriki Ramadhani. Walitamani mno waipate Ramadhani, lakini tumewazika baba zetu, mama zetu, majirani zetu, vipenzi vyetu, marafiki zetu. Mimi na wewe hatujui kama tutafika. Sasa tumombe Allah atujalie tuingie ndani ya Ramadhani. Lakini sio kuingia ndani ya Ramadhani peke yake. Allah ajalie tukiingia ndani ya Ramadhani, matendo tutakayofanya ndani ya Ramadhani, Allah atukubalie tuipate lengo la Ramadhani. Hakuna mjanja ila yule ambaye atapata taufiki ya Allah. Baada ya kusema haya, dada zangu katika imani, niwaalike na mimi katika kongamano litafanyika kesho Markaz pale. Hii ni kheri na ni fursa kubwa kwetu sisi kuhudhuria, kwa sababu Waislamu wanapokutana kukumbushana mambo ya dini yao, hii jambo linakuwa lina kheri ndani yake. Mwisho niwaombe msamaha kwa kuchelewa ratiba ya asubuhi, na sisi ni binadamu, tunayapanga ya kwetu na Allah naye anapanga ya kwake. Lakini yale nilokuwa nimepatia ni katika msaada na tawfiki yake Allah, nilokuwa nimekosea ni kwa sababu mwanadamu sijui ila kile Mola wangu alichokuwa ameniongoza nacho. Subhanaka Allahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.